Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatarajia kufikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Gazeti la Raia Mwema limedokezwa na kuweza kuchapisha taarifa hii Novemba 15 ya mwaka 2021. Makonda anatarajia kufikishwa mahakamani pamoja na mambo mengine kujibu tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka ikiwemo kuvamia kituo cha televisheni cha Clouds Media Dar es Salaam. Na nikinukuu sehemu ya taarifa ambayo imechapishwa inasema, nakwambia hivi, mchakato wa kumfikisha Makonda mahakamani tayari umeiva. Muda wowote wiki hii kesi yaweza kufunguliwa na yeye kupelekwa mwito wa kutakiwa kuja kujitetea, anaeleza mmoja kati ya mawakili ambaye amepewa jukumu la kufungua shauri hilo. Kupatikana kwa taarifa kuwa Makonda yuko hatarini kufikishwa mahakamani kunakuja huku aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya akiitumikia kifungo cha miaka 30 gerezani. Sabaya na wenzake watatu walihukumiwa kifungo hicho na mahakama ya hakimu mkazi Arusha mwezi uliopita baada ya wote wawili kwa maana ya of course kupatikana na hatia ya wizi na unyang'anyi wa kutumia silaha. Aidha, Sabaya na wenzake sita anakabiliwa na mashtaka mengine kadhaa ikiwemo kuendesha genge la uhalifu, uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na matumizi mabaya ya madaraka. Wote wawili kwa maana ya Sabaya na Makonda waliteuliwa kushika nyadhifa zao na Rais John Magufuli ambaye alifariki dunia Machi 17 ya mwaka huu. Miezi miwili baadaye, Rais Samia Suluhu Hassan aliyemrithi Magufuli akatangaza kumsimamisha kazi Sabaya ambaye aliwahi pia kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM katika mkoa wa Arusha ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zilizokuwa zikimkabili. Baadhi ya wachambuzi wa kisiasa na utawala bora wanawataja Sabaya na Makonda kuwa mfano wa viongozi wababe waliovunja sheria na kwenda kinyume na maadili ya kazi zao, lakini walikuwa hawaguswi kwa madai kwamba walilindwa na mamlaka zao za uteuzi. Sasa kwa mujibu wa maombi yaliyopo, Makonda anadaiwa kuvamia kituo hicho cha televisheni cha Clouds na kuingilia maudhui ya kipindi cha Shilawadu Machi 17 mwaka 2017 kama unakumbuka. Mashtaka dhidi ya Makonda yanafunguliwa na mwanasheria wa kujitegemea anayefanyia shughuli zake jijini Dar es Salaam. Mwanasheria huyo ameomba kibali cha mahakama kumshtaki Makonda kutokana na makosa anayodaiwa kuyatenda wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kinyume cha sheria nambari 96. Mtoa taarifa anaendelea kueleza, anasema Makonda anadaiwa kuwa siku hiyo ya Machi 17 ya mwaka 2017 saa 3 na dakika 45 usiku katika ofisi za Clouds Mikocheni, akiwa na watu wengine wanaoaminika kuwa ni walinzi wake, alivamia kituo hicho cha utangazaji. Kwamba siku hiyo Makonda na kikundi chake walimfuata mtangazaji wa kipindi cha Shilawadu na kumlazimisha arushe video inayomuonesha mwanamke aliyejulikana kwa jina la Grace Athumani ambaye inadaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, kinyume cha utaratibu na kanuni walizojiwekea katika kazi zao. Video hiyo ambayo haijulikani ilirekodiwa wapi na nani, inadaiwa kumuonesha Grace akieleza kwa undani uhusiano wake na Askofu Gwajima, hali ambayo ingeweza kuchafua jina la heshima ya kiongozi huyo wa kiroho na familia yake. Ikumbukwe kuwa wakati Makonda anavamia Clouds Media na kulazimisha kurushwa kipindi hicho, alikuwa na vita ya maneno na Askofu Gwajima. Kwa mujibu wa hati hiyo ya mashtaka. Kosa la pili ambalo linaelezwa kuwa Makonda anakusudiwa kuburuzwa nalo kortini ni kuingilia maudhui ya matangazo ya Clouds kinyume cha sheria. Katika maombi hayo, mlalamikaji ameambatanisha taarifa ya kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri wa utamaduni, habari, sanaa na michezo Nape Nnauye. Taarifa ya Nape iliyotaka Makonda achukuliwe hatua za kiwajibikaji na mamlaka yake ya uteuzi haikufanyiwa kazi, kwani muda mfupi baada ya kusoma sehemu ya ripoti hiyo mbele ya waandishi wa habari, Rais Magufuli alitengua uteuzi wake. Baadhi ya wajumbe kamati hiyo ni Deodatus Balile ambaye sasa ni mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania TEF, lakini aliyekuwa mhariri mtendaji wa The Guardian ndugu yetu Jesse Kwayu na mkurugenzi wa Upendo Radio Ng'enda Johannes. Wengine ni Mabel Masasi, Wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na Dr. Hassan Abbas ambaye wakati huo alikuwa akihudumu kama mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Kwa mujibu wa ripoti hiyo pamoja na kamati hiyo, taarifa inaeleza kujitahidi kumtafuta Makonda kwa ajili ya mahojiano, kiongozi huyo alikataa kata kata kufika mbele yake, na matokeo ya kamati hiyo ilithibitisha kuwa Makonda alivamia kituo cha Clouds saa 4 usiku akiwa anaendesha mwenyewe gari nambari T 553 BFM. Kamera za CCTV na kitabu cha kumbukumbu za walinzi kilionyesha kuwa Makonda aliingia akiwa na askari wanne waliokuwa na sare tofauti za majeshi ya ulinzi na usalama, kati yao watatu wakiwa na silaha za moto. Lakini pia kamati hiyo imethibitisha kuwa Makonda na askari wake waliingia hadi chumba cha utangazaji, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za utangazaji. Ripoti hiyo ilibainisha kuwa katika hatua hiyo ambayo ni kinyume cha sheria, Makonda alitumia vitisho dhidi ya wafanyakazi wa Clouds kwa kutumia silaha za moto. Aidha, kamati hiyo ilibaini kuwepo uvunjwaji wa sheria ya habari ya mwaka 2016 kwa kitendo cha kuingilia uhuru wa uhariri wa vyombo vya habari kwa kiwango cha juu kutokana na vitisho na amri alizotoa. Maoni ya kamati yalibaini kuwa vitendo vya Makonda vinaashiria uvunjifu wa sheria za nchi, hususan zinazohusu utangazaji na huduma ya habari. Kamati ilibaini dalili za Makonda kuto kutambua ukubwa wa madaraka aliyonayo na kujikuta anayatumia vibaya katika mazingira yasiyostahili. Pia kamati ilibaini kuwa uongozi wa Clouds ulistahili pongezi kwa kusimamia misingi, sheria na maadili ya uandishi wa habari kwa kukataa kurusha habari isiyo na mizania. Mapendekezo ya kamati hiyo yalimtaka Makonda waombe radhi wafanyakazi wa Clouds na vyombo vya habari nchini kwa tukio hilo la ukiukwaji wa usalama na maadili ya uandishi wa habari. Aidha, kamati ilipendekeza aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo wakati huo Nape Nnauye awasilishe ripoti hiyo kwa mamlaka ya uteuzi ili ichukue hatua stahiki. Mapendekezo mengine yalikuwa ni kuvitaka vyombo vya dola kuanzisha uchunguzi dhidi ya askari walioingia kwenye chumba cha habari na silaha za moto ili kuzuia matukio kama hayo kutokea. Wakati mwingine kamati ilipendekeza kwa Clouds Media kupitia miongozo, kanuni na sheria zinazoongoza shughuli za utangazaji na kuangalia njia bora ya kuwa na udhibiti kwa watu wasiohusika kuzoea kuingia mara kwa mara na kufanya kazi za uhariri bila wanataaluma wa habari wahusika katika chumba cha habari kujua. Ikumbukwe kuwa wakati Makonda anavamia Clouds Media na kulazimisha kurushwa kipindi hicho, alikuwa na vita ya maneno na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Askofu Gwajima, ambaye sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Kawe kutokea jiji la Dar es Salaam. Hii ni taarifa kubwa ambayo imechapishwa na gazeti la Raia Mwema katika siku ya leo, ambapo linaeleza Makonda kortini na muda wowote kutoka hivi sasa huenda akafikishwa katika kuchukuliwa hatua ikiwepo na kufikishwa mahakamani, na hii ni kutokana na matumizi mabaya ya madaraka pamoja na sakata la uvamizi ndani ya Clouds Media ambayo limehusishwa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeendelea kuchukua nafasi yake kubwa zaidi. Hii ni taarifa kubwa ambayo imechapishwa kwenye gazeti la Raia Mwema Novemba 15 ya mwaka 2021 ambayo nimeichakata pia na kuweza kukuletea kwenye YouTube channel. Nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo zinahusisha kuhusiana na taarifa kubwa zaidi kutokea nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.